Mimi nasikia mbwembwe za hakaya hapa na pale kulingana na siasa ambayo inafanyika katika nchi yetu. Kwanza kabisa, sisi wananchi ndio tunapea viongozi hawa power ya kufanya siasa kama wakati wa siasa bado. Nimeketi chini juzi, nimemwona Bwana Rais Ruto akizuru, amekuwa mtalii hapa Nairobi. Kuna maeneo hajaifika, ndio sasa naona anataka kufika na kupeana ahadi mingi zaidi. Bwana Rais mpendwa, tunakupenda na tunataka utufanyie kazi, lakini hizi zurura zurura za hapa na pale tunaona inaleta maafa zaidi ya manufaa. Kwa hivyo tunakuomba, uko na afisi, nenda pale afisini mwako, we give orders and directives ili kazi ifanywe. It's only an idle officer who walks around the country and around this county of Nairobi making more promises without fulfilling the promises that are already passed. So, Mr. President, with due respect and more honor, we ask you to discontinue with your rallies within Nairobi, go back to your office and ensure that SHA is working for the common mwananchi. You can give directives ukiwa kwa ofisi yako, kwa sababu wewe ni rais wa nchi hii. Unajulikana, unajua Githurai, Embakasi unaijua, sijui ni sehemu gani ya ujui hapa Kenya. Kama ni msafara haikutosha, tafadhali fedha za mwananchi ziwache kutumika wewe kuzurura Nairobi. Acha kurandaranda Nairobi, ofisi na kuhitaji. Kuna kazi imesimama. Kuna mama amekosa kujifungua Kenyatta kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kuna mgonjwa amekosa kufanyiwa upasuaji kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kuna mwalimu ananguruma mahali ananung'unika kwa sababu huenda mshahara haimtoshelezi. Lakini wewe una pesa ya kuzurura Kenya, pesa ambayo mnamwaga kwa magari mnayozunguka nayo eneo bunge la Nairobi. Tafadhali mtumikie wananchi kwa pesa, wapate madawa hospitalini, SHA ifanye kazi, miradi ya affordable housing tunataka tuione ikiwekwa katika hali inayofaa. Hii sarakasi ambayo mnatufanyia Kenya hatuhitaji. Enough is enough, Mr. President. We know you. Stop going around the country. Stop moving around Nairobi County, giving us more promises. Yet you have not worked for the promises that you have given earlier during your campaigns. We believe and we understand that your unity with Raila Amolo Odinga should be for the benefit of the common mwananchi, should be the benefit of Wanjiku, should not be for the benefit of your own. Mimi kile naona kikubwa kinafanywa na muungano wako na Raila ni wale mawizara ama mawaziri kubadilishwa left, right and center, yet they are doing nothing. For my understanding, Nyanza region, we are happy that Baba wameamua kuleta amani katika taifa letu la Kenya, lakini bado tunalia kwa sababu hatuoni maendeleo ikikuja katika maeneo bunge yetu, hatuoni maendeleo ikikuja katika vijiji yetu. Hatutaki ya kwamba kila handshake ikifanyika, it is for the benefit of you leaders. We want the services to be brought down, and I call upon you, Raila Amolo Odinga. Tunakuheshimu baba, tunakupenda. Tafadhali sukuma huyu kijana akafanye kazi, usimsaidie kulaza damu. Wakenya wanalia kwa haki. And Mr. President, if you are real, if you are real for yourself, ukiamua kuwa genuine, ukitembea katika masafara haya yako yote, utasikia the common Wanjiku akilalamika, utasikia baadhi yao wakikuambia unanena uongo. Lakini mimi nataka kukuomba, jinsi ulituahidi ya kwamba barabara ya Soweto itatengenezwa na ikatengenezwa, tafadhali SHA ifanye kazi vivyo hivyo. Bwana Rais, jinsi ulituahidi nafasi 2,000 kwa vijana wa kazi mtaani na ukatimiza, tunakuomba timiza yale yaliyobaki, timiza Mambo ya maendeleo irudi kwa common mwananchi Kenya mzima, tukapate amani. We don't need much from you. We need you to deliberate and ensure that the common mwananchi receive common services. Hatuhitaji mingi. Hata hiyo kiti ya urais sisi hatutaki. What we want, collect revenue and ensure that the money inafanya kazi ambayo imepaswa kufanya. Mambo ya SHA, waajiriwa wanakatwa, lakini mahospitali yamelaza damu, wengine wanakataa kuchukuliwa. Ukifika unasikia SHA is not catering for outpatient. SHA is not catering for this and that. SHA is not catering for the other and the other. Then why should we have SHA when it's not catering for all these expenses? Can you leave us ili tujue ya kwamba ukiwa na mgonjwa unafaa kujigharamia, we jipange, usikuwe na hopes ya SHA na ikuangushe. Na hayo mengi, asante sana Bwana Spika, na iachia kwa hapo.